Asante kwa wabunge wenzangu. Kwa majina najiita Blessing Heart of the Lion, yani roho ya Simba. Chenye nataka kuongelea hii kuhusu mambo ya Malala. Mimi hakuna mahali mimi nasema ati Malala anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya. Hiyo ni chawa. Hiyo tu ni chawa kabisa. Maana tafadhali hauwezi sema ati Malala anaweza pita Oparanya. Malala mimi nakumbuka wakati wa kampeni alikataliwa huko kwao Kakamega mpaka akatoa picha ya Ruto kwa gari yake. Utasemaje ati huyo mtu anaweza lete ushindi kwa Waluhya? Huyo hakuna kitu kwake. Huyo mi nasema wenye wanakampenia Malala wanafanana na yeye akili na ujinga. Hakuna kitu utakuja kusimama mbele ya watu uanze kusema ati Malala anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya. Huyo baba huyo ni kama tu mwanamke. Na hakuna kitu sisi tunaweza sema ati mtu kama Malala. Nikiangalia mtu kama Ababu Namwamba aliaibisha watu wa ODM, akanunuliwa pesa. Hivyo ndo Malala alinunuliwa na Ruto, akaacha babake Mudavadi. Ati anakuja kusema wanauza chama. Unakuja kutuharibia sisi Waluhya jina. Hakuna vile sisi tunaweza enda na mtu kama Malala ama mtu kama Mudavadi. Ukiangalia hata Weta ndio huyo. Mnakuja kutuambia ati sijui ati mambo na Malala. Malala ni kama vumbi ya viatu. Na hakuna mahali sisi tunasema wewe ni Malala, Malala wewe ni maziwa lala, na utabaki umelala na utawahi ona uongozi kwa Waluhya. Hiyo ulipatiwa na Ruto ndo uhesabu na ndio ya mwisho. Sisi tunakuambia wa Malala kama vijana wa Western, nikiwa mmoja ambaye naenda kusimama MCA 2032 Butula. Ninakuambia mimi sikuamini, sikuheshimu na hatukuelewi.
Wewe endelea bwana. 1 minute bwana. Jamaa ameongea 6, mtu ameongea 40 seconds bwana.
Shukuru tena. Sawa, asante kwa kuiongeza hiyo dakika moja. Chenye nitaongelea tena, nitaongelea about Kalonzo na Raila. Mimi nasema Kalonzo, endelea kuwa mvumilivu. Mvumilivu hula mbivu. Ulivumilia ukakimbilia kwa Kibaki, tena ndio hiyo bado endelea kuvumilia tu Kalonzo, we love you, we honor you, we ni mheshimiwa, you just continue to be patient. Sisi tunakupenda kwa hiyo patientness Kalonzo. Ni 2027 simama na baba tena, ukiona inaenda tu mbaya tena wewe endelea kusimama Kalonzo. Ile kitu sisi tunakupenda kwa hiyo patientness. Wewe ni mtu mzuri, you are kind. Wewe ni mtu ambaye unasemanga wewe nilisikia ukisema ati raundi ukisupport baba heri ukufe. Sisi watu ukikufa tutakuzika tu na ufufuke. Wewe ile kitu yenye kiko, continue to support baba. Nashukuru, thank you.